Nilipigiwa simu, ilikuwa simu ya mwaliko. Jumapili tutamshukuru Mungu kwa sadaka ya pekee.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila falme, kila mamlaka, kila upinzani, kwa jina la Yesu Kristo ninaziharibu hila zake shetani katika jina la Yesu. Hazina mamlaka Bwana, katika jina la Yesu. Naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu, naachilia neema izidio katika jina la Yesu Kristo. Funika Bwana mwanzo, uwe alfa kwetu na uwe omega tena katika kipindi hiki Bwana. Achilia watu wako tukajifunze, achilia neno lako lenye makusudi nyakati na majira kama haya, katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Pigie Bwana makofi.
Haleluya. Haya, tuchukue nafasi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niwashukuru kwamba leo ni siku yetu ya pili. Nataka nizungumze mambo machache, lakini alikuwa ananiambia hapo president kwamba tunataka tufanye angalau interview kidogo, ili kwamba pia katika interview tunaweza tukapata masomo mengi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama nilivyosema jana, mimi niko Tabora. Siku ukibahatisha kuja Tabora, ukiniulizia tu mjini mahali popote kwamba nipeleke Radio Hai, watakuleta na utanikuta. Lakini nilikuwa namwambia president, siku moja ukiajiriwa, labda mkimaliza mnaomaliza, mimi ni mwenyekiti pia wa bodi ya ajira manispaa ya Tabora. Kwa hiyo siku umekuja labda kwenye interview manispaa ya Tabora, nitakuinterview mimi kwa ajili ya ajira. Kwa hiyo Mungu akubariki. Siku tukikutana kwenye interview usiseme ah, huyu si alitufundisha. Ah, ni mambo tu Mungu ambayo anayapanga. Kwa hiyo niko pale na serve pia kama mwenyekiti wa bodi ya ajira kuisaidia manispaa ya Tabora kupata watumishi sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilipo staff baadaye waliniambia sasa uwe mwenyekiti wetu. Kwa hiyo na serve kama mwenyekiti. Jana nilisema vitu vingi sana. Nataka niseme kwa muda mchache kidogo mambo ya muhimu, ili kwamba tufanye hiyo interview mnayoitaka. Tufahamiane pia. Labda mnaweza mkawa mnanisaidia, mnaniuliza labda lipo hapa. Nafundisha kwa njia hiyo. Kwa hiyo jana nilisema komea namba 5, uwezo wa kuona fursa. Leo nataka niweke namba 6. Tafundisha namba 6 labda na namba 8 baadaye nitaacha. Kwamba tuna changamoto kwenye mafanikio. Changamoto nyingine iliyoko ni uwezo wa kuweka malengo na kuyafikia au kuyafuata. Tuna changamoto sana pale kwamba watu wanaweka malengo, lakini namna ya kuwafikia malengo ni issue. Lakini ukisoma Biblia vizuri, kuna kijana mmoja anaitwa Yakobo. Yakobo alitaka kupata mke. Nyie ni wasomi vizuri wa Biblia, mnamfahamu. Kwanza sharti la kwanza ambalo alilipata nyumbani, asioe wa Kanani. Akaitika, naam, sitaoa wa Kanani. Na akaelekezwa, nenda kwa mjomba wako. Akaenda upande wa mama yake huko kwa Labani. Akakuta kule. Alipofika akacheki, maono yakaitika mahali. Yakaitika kwa nani? Yaliitika kwa nani wasomi wa Biblia? Kwa Raheli, si ndio? Au Rachel. Akasema, ha, huyu anaweza kuwa mke wangu. Lakini alipofika kwa Labani, Kwenda na idea ya kwenda kupata mke, lakini amefika pale Labani anamwambia sasa unifanyie kazi nitakulipa mshahara. Ingekuwa kijana wa leo angesema bora nichukue mshahara kwanza. Lakini yeye akasema akamwambia, akajichoma kisu mwenyewe. Unajua jamaa yule alijichoma kisu. Maana hakuulizwa nikulipe shilingi ngapi, akasema mimi sio, alimuita mjomba, mjomba nitakufanyia kazi, lakini katika kukufanyia kazi utanipa binti yako anaitwa Raheli, au kwa Kiingereza mnawaita akina Rachel. Na Biblia inasema alimpenda sana Rachel, alimuona mzuri. Kwa vijana wa sasa mnaweza mkasema alikuwa ni pisikali, alikuwa mzuri sana. Na mtakubaliana na mimi kama wapo wakina Rachel hapa tuwasimamishe mwacheke. Sema amina. Kwa hiyo alikuwa hamhitaji Lea. Kwa hiyo mtihani wa mshahara akaukwepa, ukaja mtihani wa pili. Jamaa yule amepinda miaka 7, maana alijichoma kisu mwenyewe akasema nitakutumikia kwa miaka 7. Amefanya ile miaka 7, umefika wakati akaletewa nani? Siku amemaliza ile miaka 7, anaomba mke wake aletewe Raheli au Rachel. Aliletewa. Badala yake aliletewa nani? Aliletewa Lea. Alipigwa fake. Katika kitu original lazima kuwe na fake yake. Kwa hiyo ukiweka malengo mahali, hakikisha unayapata yale malengo. Sasa leo watu wanabadilisha malengo kila siku, kila siku. Muwe na uwezo wa kuyafikia. Yule jamaa alipigwa fake, amekwenda usiku, na mimi huwa najiuliza mpaka najiuliza huyu jamaa alikuwa hata hacheki vizuri. Yaani usiku mzima amelala na mtu alafu asimfahamu. Hivi unaweza kulala na mtu usiku mzima kweli usimfahamu? Sio alipigwa bumbuazi la aina gani? Mpaka huwa nataka vizuri, ningemuona Yakobo ningemuuliza wewe ilikuwaje? Amelala mpaka asubuhi, anaamka anakuta Kiraheli kiko pale. Badala yake ameuliza, akapewa masharti kwamba sisi hapa utaratibu wetu uko hivi, mtoto wa kwanza lazima aolewe kwanza. Nawapa historia kwa sababu nawahi muda wa interview. Jamaa akasema hapana, malengo yangu mimi ni Raheli. Alipinda miaka mingapi tena iliyofuata? 7. 14 years anatafuta mwanamke. Wewe unaweza ukatafuta mchumba kwa muda gani? Kuna watu mnakutana tu kiprefti, umeolewa? Sijaolewa. Mimi natafuta mke, twende, anaoa siku hiyo. Yaani unaolewa kwenye kiprefti, unaoa kwenye kiprefti, round about. Unaweza ukawata kwenye mwendo kasi tu ukapata mke ukashuka naye umeoa. Unafikiri hiyo ndoa itafikisha malengo yako kweli? Yaani msirahisishe vitu. Unapotaka kufikia malengo usirahisishe vitu, kuwa serious na mambo ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakikisha unaweka malengo na unajitahidi kuyafikia. Biblia inasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Wale watu ambao hawajizuii hawana maono. Leo hapa mimi Kanunu au Deusi nina maono, siwezi. Kuna baadhi ya vitu lazima niseme hapana. Kwa hiyo na wewe jifunze, mwanatayomu iliyoko hapa, kuna baadhi ya vitu useme hiki hapana, maana mimi ninafika kule. Kwa hiyo tuna changamoto lile eneo. Vijana mkae vizuri. Yaani unajua, ngoja nikwambie. Kuna siku moja mimi nafundishaga redioni. Kuna mtu alikuwa ananipigia sana. Bwana mimi huwa sina bahati ya kupendwa. Nikamwambia huna bahati wewe ni mlemavu? Hapana. Wewe sura yako ikoje? Nikamuuliza, akasema nina sura nzuri sana. Nikasema wewe una rangi gani? Mimi niko tu hivi, niko hivi, niko hivi, lakini sina, yani huwa sina nini, sina bahati ya yani kila anayechumbia anamkataa. Nikamuuliza una hela? Una hela? Akasema sina. Nikamwambia achana na katafute kwanza hela. Yawezekana kila wakimskrini anaona hii hamna hii. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza ukakosa sifa, ukakosa hata mke unayemhitaji kwa sababu tu ya sifa moja tu. Kweli wewe uko vizuri, unavaa vizuri, unachomekea, unatabasamu vizuri, lakini huna hela. Sasa ndio mnawambiaga, nataka nikuchumbie, Unajua nini? Unamuuliza una kazi yako au shughuli yako? Anasema mimi ni mpiga keyboard. Wewe. Yaani mtu anapeleka anasema mimi ndo, yaani anasema kitu ambacho au mwingine anasema mimi ni mwana maombi. Sasa hebu connect link kati ya maombi na maisha. Tutakuwa tunakula maombi. Maana yake kuna nyinyi acheni mchezo. Hadi mtu anasema kabisa unachumbia yeye. Sasa unafanya kazi gani? Mimi huwa ni mwana maombi pale kanisani. Unasema hii huyu akili huyu. Ukifika ndani hakuna maombi. Unaulizwa leo tunakula nini? Sio, mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Lakini niingie sasa hapo hapo kwenye nani? Kwamba niruke namba 7. Namba 7 niwatajie tu kutokujua nyota yako. Kuna wengine hawajui. Lakini nisiseme sana, siku moja nitasema. Lakini niingie kwenye mahusiano kwamba changamoto nyingine tulionayo ya kufikisha malengo ni juu ya mahusiano. Mahusiano ambayo tunayatengeneza. Unajua unaweza ukatengeneza mahusiano kila kitu kikafeli. Na nyinyi ndio mnaelekea huko, labda kuna wengine humu wameoa kama mimi. Huyo mwenzi unayokwenda kumchagua atatimiza ndoto zako. Kuna mabinti wameolewa wamekatazwa ibada. Kuna mabinti wameolewa wamekatazwa, anaachishwa kazi nzuri, lakini ana maono yake. Yaani anapata mwanaume anamwambia kuanzia leo kazi hapa hakuna. Wivu tu. Sasa yaani malengo yako na maono yako yote yanakufa. Hivyo hivyo na wanaume. Unaoa, ulikuwa na duka la jumla, unaoa kimeo unakiingiza ndani ya duka, kinashuka. Yaani duka mpaka unafilisika, unaanza kutembea kwa mguu. Sasa Mungu wakati anatuumba hakutaka hivyo. Si kila mwanaume unayemuona, si kila mtu aliyevaa suruali anafaa kuwa mke, nyie mume, nyie mabinti. Na si kila binti aliyevaa sketi nyie wana vijana anafaa kuwa mke. Hapana. Niliwaambia kule kuna wengine ni mapambo tu, yataisha, yatapita hivyo. Ana mtu wake huko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahusiano makubwa kati ya ndoa, urafiki na mafanikio. Uchaguzi wa mchumba una mahusiano makubwa sana na mafanikio ya mtu. Unapochagua mchumba, kuna mahusiano, kuna linki kubwa sana na mafanikio utakayokwenda kuyafanya. Na mimi wanafundisha hapa kwa nguvu kwa sababu najua hapa ndipo tumekatia pumzi wengi. Ndoa nyingi ukiwauliza sisi tuliooa, sijui kama kuna wengine, kuna mtu aliyeoa au kuolewa? Umeoa. Tuliooa, tulioko kwenye ndoa tunawaambia mahali ambapo mafanikio yamekatia pumzi ni kwenye mahusiano, kwenye ndoa. Wewe unaoa mwanamke kila siku anaongea kwa, yaani mkienda kulala anaongea mpaka asubuhi. Utafanya maendeleo? Yaani wewe ukijigeuza kanaongea tu. Utazani umeweka radio free. Na huko ukigeuza kanaongea. Unasema hii kitu gani? Mfano, niwape mfano. Binti, usikubali kuolewa na mtu ambaye hana shughuli. Kwa sababu Mungu kabla hajampa Adamu Eva, alimpa bustani ya Edeni ailime na kuitunza, Mwanzo 2:10. Na ndio maana huwa nawaambia mabinti, akija kijana anakuambia habari ya kuoa, kwanza mcheki, halafu weka na malengo yako, anafiti. Mungu alipomuumba Adamu akamweka kwenye bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Kwa hiyo kulima sio dhambi. Aliambiwa kwanza afanye kazi. Leo nyinyi vijana mnaenda kuoa, hamna shughuli, sisemi kazi. Unajishughulisha na nini? Ndio mnatujibu maombi, mnatujibu napiga vyombo vya kanisa, mnatujibu mimi ndio nafagia kanisa. Sasa hiyo ni shughuli. Wananiuliza nikifundisha redio, mtu anakupigia simu, mtumishi, mimi nimefikia umri wa kuoa. Namuuliza unajishughulisha na nini? Mimi niko tu nyumbani. Naambia wewe usioe. Yaani mtu ana ndevu kabisa, afu yuko kwao. Na nyinyi Maliza kusoma, msiende kukaa nyumbani. Mimi nilipoenda chuo sijarudi nyumbani mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Maana mimi nilisoma, unajua mimi nikikueleza kwa wakati mwingine unaweza usinielewe. Mimi nimesoma mpaka chuo cha ardhi. Nimesoma. Ukiniuliza habari ya theolojia hizi nimesoma. Yaani ninasoma tu, na sasa hivi ninapokwenda kule Israeli naenda kujoin tena master nyingine. Napanua ubongo. Kwa hiyo nyinyi mnamaliza shule hapa, alafu na ndevu zako unakuwa unatoka nyumbani, funga taulo baba nafunga, wewe unanyoa na baba ananyoa. Halafu unafagia pale nyumbani, dada anafagia au binti wa kazi, fagia na huku unaangalia series saa 2 series. Kweli? Uko serious na maisha kweli? Alafu baada ya hapo unapeleka maombi. Naangaliaga wangapi wanataka kuoa, wanaenda mbele. Kwa hiyo muangalie, kwa binti kuwa makini. Muulize maswali mengi kama ya nekta. Bwana Yesu asifiwe. Kijana usioe Delila. Sema amina. Sasa ni zamu yenu sasa mabinti ni wagonge kidogo. Nyinyi vijana msioe madelila. Samson alimuoa Delila, alifika, alitimiza lengo. Alitimiza, aliishia kutobolewa macho. President, usioe Delila. Unajua Delila alikuwa ni mzuri kweli, sio alikuwa na sifa zote, kalikuwa kazuri, kasoma ile Biblia kalitajwa. Ni kazuri kaumbo, kasura, sio kanini, lakini Samsoni aliishia kutobolewa macho. Hakufikia malengo. Usioe Delila, usioe uzuri. Na nyinyi wasichana usiangalie six pack eti ndio inaoa, hamna. Tafuta malengo yako. Yaani nina stick kwenye malengo, sema amina. Angalia kwenye malengo kwamba nina malengo gani, huyu six pack atafikisha malengo. Mtu anaweza akawa na kifua kikubwa tu lakini hamna malengo.
Amina.
Napenda mwanaume mfupi, akitembea anakuwa kama anabilingita, atafikisha malengo. Sawa, mimi naangalia na mitandao nawaangalia, lakini hapo kuna kazi sana. Kwa hiyo vijana, usioe Delila, usioe uzuri. Waamuzi 31:30. Lakini usioane na mtu mpumbavu. Mimi siku moja, mimi nilikuwa maskini sana. Mke wangu kwao alikuwa, yaani mke wangu ukilinganisha familia yetu na ya mke wangu, ya kwao iko vizuri. Sijui kama mnanielewa eh? Lakini siku nilimpiga swali siku moja, hivi wewe kwa nini unachagua kuolewa na mimi? Alikuwa anasema ninakupenda sana. Nikasema lakini kweli, nikamuuliza kwa nini? Akasema hivi, kwanza wewe sio mpumbavu ninapokucheki. Halafu nikiangalia vizuri kichwa chako naona tu tofauti. Hata kama tutaanzia kula, maana mimi nilikuwa nalala chini. Nilipomaliza tu chuo mimi, unajua nilienda kupanga ghetto moja hivi. Yaani kuingia huingii. Yaani godoro linakuwa, yani sijui nilikuwa ligi gani. Yaani godoro lilikuwa mpaka linanifungia ule mlango, yaani linabana hivi kwenye mlango. Yaani maana yake kwamba ukitaka kuingia unafungua kama mlango wa mwendo kasi, alafu unakaa hivi, alafu unafungua. Sasa hebu fikiria maisha. Alafu unaoa binti wa afisa. Mimi baba mkwe wangu ni afisa, alikuwa afisa. Hebu fikiria, yani ukisukuma mlango godoro ndo linajikunja kidogo. Sasa kuingia inabidi uingie afu liachie mapema lidumbukie kwa huko. Siku nampeleka nikamwambia, akataka kufungua, akasema mbona hufunguki mlango? Nikamwambia tulia. Hapa tunaenda kwa formula. Nikamwambia tulia, hapa tunaishi kwa formula. Nikamwambia tulia, nikausukuma, nikamwambia nifuate. Na wewe nikamwambia nikinani nikitega wewe upite mapema kwa huko. Maana mlango utamgonga nikimwacha huko. Mimi nikiingia unampiga anadondoka hivi. Na kwa hiyo usioe. Lakini akasema ninakuona ukinioa Malengo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie wewe una akili sana. Kwa hiyo ndio nikafunga naye ndoa. Leo hii mimi ni msaada kwao na uafisa wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kijana usione na mpumbavu, maana Zaburi inasema 14:1 mpumbavu anasema kwamba hakuna nani? Hakuna Mungu. Unaolewa na mtu anakwambia hayuko Mungu, mimi ndo kaka wa Yesu. Kuna kijana binti moja aliniambia mume wangu anasemaga yeye ndo kaka yake na Yesu, yuko ukoo wa Yesu. Nikamwambia si mpumbavu? Na ndio mume wako, ndio mume wangu. Huwa unamkubalia? Anasemaga yeye ni amezaliwa pamoja na Yesu. Fikiria mtu anasema hivi. Niende haraka. Lakini usione na mtu mvivu. Usione na mtu mvivu. Jamani, kwenye dunia hii ili ufanikiwe lazima yani uwe mchapakazi anayefanya kazi kwa maarifa. Kwa hiyo mvivu hata Biblia haimtaki. Mtembelee kwao, muangalie kazi yake ni nini. Mtembelee, ana chati tu, kazi yake tu namuona anapiga kwenye WhatsApp. Kuna mwingine akitengeneza kucha hataki zichafuke. Na tukiingia kwenye maisha kucha lazima zichafuke. Hii ni Afrika, mimi nawaambia. Kuna mtu anaanza asubuhi yuko WhatsApp, Instagram, sijui nini, Twitter, sijui nini. Yaani yeye ni mitandao tu. Atafanya kazi za uzalishaji saa ngapi nyewe wanatayomi? Na tumesema jana ukiokoka unakuwa na nini? Na akili. Mtu akiokoka anakuwa na akili. Tembelee kwao. Akiamka anafanya nini? Yaani unapata kabisa rafiki, unataka kuingia naye kwenye uchumba. Anakueleza na unajua, yani anakuambia kabisa, yani mimi ni mvivu wa kupika. Yani mimi hata kuosha vyombo, yani hata nyumbani sioshaji. Na unasema sawa baby. Yani alafu naoa kabisa. Kwamba huyu hafai. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nije sasa, usioe msichana au binti ambaye hajui kupika.
Hapo hapo.
Wavulana oye.
Oye.
Wavulana safi.
Safi.
Tuna tatizo president. Huwa mnawafundisha hawa, msio mnasema tu kwenda mbinguni. Na duniani bado tupo. Huwa mnawafundisha hawa wakati mwingine kwenye vipindi. Ikiwezekana leteni na mtu wa kufundisha kupika. Wasichana wengi saizi hawajui kupika. Mnisamehe sana madada zangu. Nazijua ndoa walizorudishwa. Kuna wengine wameolewa Dar es Salaam wamerudishwa. Lakini ukifuatilia hapiki vizuri. Unataka upike mwanaume akila mpaka anakuambia vimeisha huko.
Yes.
Yesu asifiwe.
Amen.
Unapikiwa samaki, unakuja unamla samaki, president unakuta damu katikati. Unauliza umepika au ndio unataka tuanze kupika? Mabinti zangu, mkirudi nyumbani jifunze kupika. Hii ni Afrika. Hatuko Ulaya. Ulaya kweli sawa, ukienda kama Marekani, yani vyombo vinaoshwa kwa nani? Kwa mashine. Nishaenda mimi kule wanaosha kwa mashine. Kila kitu mashine. Wanalala na viatu maana kule hamna vumbi. Unajua kule Marekani unalala. Yaani kama nilivyo hivi, nikifika nalala. Lakini kwa Afrika hii, maana msichana usipojua kupika, sasa unamkuta msichana, mimi nashangaa. Mimi zamani nilikuwa namuona bibi wanaweka sufuria, halafu anaweka linatokota, anaweka unga, ndio anapika ugali. Sasa siku hizi naona ugali unapikwa Tanzania, yani wanakoroga juisi. Halafu Kinapikwa chakula ili ukile mpaka kipoe. Mimi sijawahi kuona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mabinti haleluya. Haleluya. Kwa hiyo cha kwanza mjifunze hiyo. Kwa hiyo jitahidini sana. Mtakuwa na watoto, nani atawapikia? Ndio hiyo sasa. Unapewa zamu na wewe mwanaume. Ha, ukija baba fulani utakuwa unapika. Jamani. Unaambia mimi kwetu hatujawahi kupika. Ah, hapo utapika sasa. Utapika. Ndio hapo ndoa inakuwa ngumu. Hata kama mimi uniambie kupika, mimi tu nikikaa na watoto siku mbili wananichanganya. Sasa lazima ujue mila na desturi. Wanafundisha ndoa katika mazingira ya Kiafrika. Ndoa sisi ni tofauti na wale. Sisi ukioa na kuolewa, yaani ukoo wa kule wote unakuja na ukoo wa huku unakuja, wote unaungana hapa. Wala akioana na mke wake basi. Unajua mzungu ana baba na mama, wengine wote ni uncle na auntie. Lakini sisi tuna baba mdogo, tuna shangazi. Unajua baba mdogo naye ni baba. Unaelewa hilo? Piga keyboard. Baba mdogo naye ni baba. Linaweza likaja likakwambia huyu mwanamke hakufai, ni baba mdogo. Baadaye kuna lishangazi linakuja linakwambia huyu mwinga hafai. Lakini wetu kule, kwa hiyo ni lazima utengeneze mazingira ya kumanage ndoa yako. Sasa mtu hausijui kwamba ni lazima uwe ni nidhamu juu ya fedha. Ukitaka kufanikiwa. Kuna watu hawana nidhamu ya fedha. Kuna watu hapa wakipata bumu hata humu hawaji. Yaani mpaka ziishe ndio mtamuona humu. President, nakosea? Yaani hili kanisa hili, maana mimi naliita kanisa. Kuna watu wakipiga bumu hapa, yaani anapotea. Mtakuwa mnamuona tu. Mpendwa, tupo wapi? Ah, nitakucheki bwana. Akimaliza unamuona anakuja anatembea sasa kama malaika. Akija yani ananyenyekea. Bumu tu ikitoka hapatikani, yupo Mlimani City anakunywa juisi ya juisi za huku tena hamna. Tunaenda kwenye juisi 10,000 bwana. Takunywaje kila siku juisi za 1000 moja? Lazima uwe na nidhamu ya fedha. Kivipi sasa? Unaweka akiba? Ndio maswali yangu. Mnaweka akiba nyie? Lazima uweke akiba. Unawekeza ukitaka kufaulu. Mtu yeyote ambaye anataka kutajirika ni mtu anayewekeza, na kuna maeneo ya kuwekeza. Unaweza ukawekeza kwenye ardhi, unaweza ukawekeza kwenye mifugo, unaweza ukawekeza sijui, unawekeza. Nyinyi mnawekeza? Na ndio maana ningekuwa na chaki hapa ningeandika kitu kwamba ni lazima unapopata mshahara wako au hela na fedha, akina dada mnaita nini? Kwenye nini tule behind bed, utatumia kwa matumizi ambayo hujapanga nyumbani au kwenye simu. Unajua kwenye simu ukiwa na hela kwenye simu, na ndio maana mimi siwekagi hela kwenye simu. Kiuchumi, unajua ukiwa na hela kwenye simu mtu unaweza ukawa una chat naye akakwambia yani niko hapa, yani hata bando limeisha, lakini bado nataka niendelee kuchat na wewe. Lakini ukasema ah, kwani unajiungaga la shilingi ngapi? Si unayo pale? Nikuunge, niunge tu chat. Unamuunga 5,000. Hiyo 5,000 imeondoka hiyo. Lakini ukiwa huna unamwambia na mimi huku sina kabisa. Kwa hiyo mnakomea hapo. Utakuwa umesave 5,000 yako. Fikiria una chat na watu watatu wakakupiga mizinga watu wawili, 10,000 hapo. Na maongezi yamenoga kweli kweli. Baadaye yani anakwambia tu yani bando limeisha. Kama hivi vidada sasa kama vilecho. Unasema kwani shilingi ngapi? Alafu nakujifaragua sasa. Nini 2,000 tu nakurushia 7,000. Kumbe hakikisha kila hela yako inayotoka ujue itarudije. Usitoe tu hela. Ujue itarudije. Yaani ukiwatoa watu lunch wanne wakala, ujue kwamba itarudije hiyo. Nyinyi leteni mchezo na maisha. Haleluya. Haleluya. Sasa wengine wananiwazia hapo wakasema sasa wewe baba mbona mbaili sana? Ah, sio mbaili, ndio uchumi.
Iko sawa eh? Sasa unapigwa tu mzinga 9, watu wanakula tu juisi, zungusha tena, choma nyama, nini, ukitoa pale 20 18. Lazima ukifika nyumbani mwanaume upige ufedha. Sasa nimetoa pale 25. Sasa inarudi kwa kupitia kasi magani hii? Na ndio maana usipende kutembea na ATM card. Ili hata mtu tembea tu na hela kama ya kukufikisha wapi, una mpango wa kwenda wapi, wa kwenda wapi. Lakini usitembee na mahela. Ndio mimi hata wallet sinaga. Sina. Mimi sina wallet. Mimi mtu nalipa kwa cheki. Shilingi ngapi kadhaa tumefanya biashara na kuandikia cheki, wewe ndio unafuata benki. Mimi siendi hata huko. Naenda kufanya nini? Mtu nataka unamwandikia, una kitambulisho lete, unamwandikia naenda. Maana yake kwamba hela inayotoka ni ile ambayo umepanga ifanye nini? Itoke. Yaani usiseme, kwa sababu ukienda wewe benki anataka 400,000, utasema nichukue kwa na 50 ka kwangu. Lakini ukimwandikia cheki, na ndio maana cheki zilikuja, ukimwandikia cheki wewe uendi kule. Mimi hata mke wangu namwandikiaga cheki matumizi ya nyumbani. Namwambia leta. Jina lako nani? Fulani, namwandikia. Tunachukua shilingi ngapi? Yaani mnateta mkikao kabisa. Sasa kwa sababu kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, tuchukue kadhaa, naandika pale, baadaye unamwambia nenda kesho. Mimi siendi. Anaenda. Hawezi kufika kule akakwambia au baba niongeze. Ataongezaje cheki? Atachukua hizo hizo. Nyinyi leteni mchezo. Ukisipotembea na hela au mfumo wowote kwenye nini, inakusaidia kuepuka matumizi yasiyokuwa ya lazima. Ndio maana mtu anaweza akaenda mjini akarudi na viatu pea mbili. Unamwambia ulikuwa umepanga kununua, nimekutana navyo tu. Machinga bwana wanauzaga bei rahisi sana. Hivi 10, hivi 15. Chunga hapa 25. Na hizi t-shirt, jamaa akajigonga gonga tu pale, nimemvua hii. Jeans hii nimemvua. Yaani ananunua.
Kama kweli wewe una upendo, ulifanyaje ndugu?
Mimi kwa majina yangu mtu ananitambua, ninaitwa Deusdedit Cosmas Kanunu.
Mm.
Kuna wengine wananiita Dr. Deusdedit Kanunu kwa sababu ya kwamba elimu yangu ni level ya PhD na ni PhD katika masomo ya theology, lakini nimesoma na kozi zingine pia kama nilivyowahi kutangulia kusema. Nina bachelor ya Public Administration, Political Science and Public. Pamoja na kwamba nilipitia kuajiriwa, lakini ndoto zangu kwa muda mrefu ilikuwa kwamba na mimi nije niwe mwajiri.
Mm. Yeah, okay.
Na kama tulivyokuwa tunajifunza kwenye masomo yetu, changamoto katika maisha haya ni nyingi sana. Kuna watu kutokukubali kwa jinsi wanavyokuona. Kuna mwingine anakuona mdogo, kuna mwingine anakuona una hiki, kuna mwingine anakuona katika mfumo huu. Kwa hiyo changamoto ipo kulingana na lile eneo ambalo unataka kulifanya. Kwa mfano tukizungumzia kwenye hospitali tunavyo ile, kuna changamoto zake.
Okay.
Ukizungumzia kwenye labda radio kuna changamoto zake. Kila eneo kuna changamoto.
Mm.
Kuna mwingine anakuona tu kwamba mbona huyu mdogo sana anaweza akaniajiri mimi. Lakini sio kwamba mnashindania mshahara. Lakini tu amekuona tu kwamba labda mnalingana na nini, anamwambia automatic anakataa tu labda kitu fulani. Kwa hiyo changamoto zipo za aina nyingi, lakini kikubwa ni yale kuyafikisha malengo ambayo unakuwa unayataka.
Okay. Na ukiangalia vijana hasa sasa hivi wengi sana tunategemea ajira. Yaani hiyo idea ya kwamba tuajiri kwa wengi haipo. Unahisi tatizo liko wapi? Yaani tunafeli wapi vijana sasa hivi?
Mindset ipo kwenye kichwa kwamba unafikiri nini.
Mm.
Na vijana wengi au tuseme tu kwa sehemu kubwa sisi ni waoga wa kuthubutu, na usipothubutu huwezi kupata unachokitaka. Na kuna kuthubutu ukakosea.
Mm.
Kwa hiyo kukosea kwako kuna kufanya kwamba kukupe ufahamu zaidi wa kukifanya kile kitu.
Kwa mfano, siku moja nilikuwa najifunza kwamba mtu aliyetengeneza kama hizi balbu zinazowaka hapa kwamba alikosea sana, sijui mara 100 ya 100 sijui na ngapi, akafaulu ikawaka.
Mm.
Leo ukija umeme tunasema huo ukiondoka, lakini kuna mtu ambaye aliumiza kichwa.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo ninachokiona kikubwa kwa vijana ni uthubutu. Tunaogopa sana kujaribu kitu fulani kwamba takatika mtaji, tafeli, tafanya nini, lakini usipothubutu huwezi kupata, kwa sababu unahitaji changamoto. Kwenye fursa lazima ujitose, uogelee, ndipo nafaulu.
Okay. Na wakati umesema umesoma vitu vingi sana, umewahi yani kitu cha kwanza kufanya wewe kuanzisha wewe kama wewe, ulikuwa bado uko shule au ulikuwa umeshamaliza ukaajiriwa ndo ukaanzisha hicho kitu?
Hiyo ilitokana na background yangu.
Mm.
Mimi sikutoka familia yenye uwezo. Kwa hiyo automatic mimi pamoja na kwamba nilikuwa na idea, nilikuwa na ramani yangu kichwani kwamba nataka kufika hapa, lakini kuna vitu ambavyo vilikuwa vinazuia moja kwa moja kufanya vile vitu, kwa sababu kwanza sikuwa na mtaji.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nikaona kwamba ili niweze kufanya kitu ninachokihitaji lazima nitafute
Mm. Mtaji.
mtaji kwanza. Na mimi nikasema kwa sababu nimesoma, nimefanya nini, niajiriwe. Baada ya kuajiriwa nijiwekeze kwa muda fulani, nikishapata kile ninachokihitaji niweze kwenda sasa kwenye malengo yangu.
Mm. Invest.
Kwa hiyo hiyo ndio formula mimi nilitumia, lakini kila mmoja anakuwa na formula yake. Kuna wengine mtaji sio shida, kwa hiyo ana uwezo wa kuchukua hela mahali akaanza.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu kama hicho. Mimi baada nilisave kwa muda fulani, nilitumika kwa muda fulani, baada ya hapo nikaomba kupumzika ili sasa niweze kutekeleza vision nilizo nazo baada ya kupata uwezeshwaji.
Ya kwako sasa. Mfano mtu akakufuata anasoma, si ndio? Akakufuata anakuomba ushauri kwamba labda anataka aache chuo aanzishe kitu fulani. Utamshauri afanye hivyo au unahisi elimu ina msaada mkubwa sana kwenye kitu cha mtu anapotaka kufanya kitu?
Kwanza ukisoma Biblia inasema mshike sana elimu, usimwache aende zake. Lakini pia kuna baadhi ya mafundisho ambayo huwa nayafundisha.
Mm.
Unaweza ukawa na talanta au ukawa na tunasema nini, karama fulani.
Mm.
Ile karama itakuwa nzuri zaidi ikinolewa na elimu. Kwa mfano tuseme ni mwimbaji.
Mm.
Ukiacha chuo itakuwa hujafanya vizuri, kwa sababu kwanza utakuwa hujaitendea haki Biblia.
Yeah.
Kwa hiyo lakini ukisoma ukapanua ufahamu wako ukaja ukawa mwimbaji, mimi nina imani utaimba vizuri zaidi kuliko ambavyo utaimba hujasoma.
Hujasoma, okay.
Ikiwa utataka kuingia kwenye kilimo, utafanya vizuri zaidi kama utakuwa umesoma kuliko kuacha kusoma. Hata ukitaka kuwa mfua nguo, yani dobi aliyesoma mpaka chuo kikuu, mimi nanitafasiria kwamba ni tofauti na dobi ambaye hajasoma.
Mm.
Hata kama utafuga mbwa, utakuwa unafanya biashara ya mbwa.
Yeah.
Unajua unaweza ukafanya hata biashara ya mbwa.
Siku moja nilipigiwa simu, ilikuwa simu ya mwaliko. Jumapili tutamshukuru Mungu kwa sadaka ya pekee.